Anasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Jumbe wetu jipe moyo. Unaweza ukasema moyo mkuu, unaweza ukaandika tu hivyo kifupi, jipe moyo. Isaya anasema kwamba tufanye kazi ya kuambia watu walio na moyo wa hofu kwamba wajipe moyo. Isaya anatuambia tukazane kufanya kazi kuambia watu wajipe moyo. Isaya 35 mstari wa 4, kusoma pale Isaya 35 mstari wa 4 anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchana na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha palipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya watakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali atakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Sema amina. Sema amina. Maandiko haya naomba leo niongee na wewe kwa utulivu kidogo. Maandiko haya yanatupa mwongozo wa kuangalia wakati fulani unatiwa moyo na watu, wakati fulani unajengwa na watu, wakati fulani unabebwa na watu, wakati fulani kuna watu wanakushika, kuna wakati fulani watu hawatakushika, kuna wakati watu watakutembelea na watakuwa faraja kwako, lakini kuna wakati hawa watu hawatajua mlango wako. Kuna wakati watu watatamani kukusikiliza, kusikiliza mahitaji yako, na utapata kwa urahisi sana. Wakati huo ndio wakati ambao watu wengi wanajirelax, wanaona mambo ni safi, mambo ni sawa. Akigeuka kushoto, akigeuka kulia, anaona mambo safi. Watu wengi fahari yake ni watu wake, na watu wanasema mimi fahari yangu ni marafiki zangu, ni mashosti zangu, ni wanakikundi wenzangu, ni wanasakosi wenzangu, ni wanakwaya wenzangu. Tumaini hilo linapokuja kupotea, hapo inakulazimu ujipe moyo mwenyewe. Hautahitaji kupewa moyo, unahitaji ujipe Moyo. Ndio maana nasema tufanye kazi ya kuambia watu jipe, jipe, sio tukupe. Jipe nini? Jipe moyo. Safari ni ngumu, mambo hayawezekani. Jipe nini? Mambo yamekuwa magumu, jipe moyo. Wote wamekukataa, jipe moyo. Wote wamekugeukia kisogo, jipe moyo. Wote wakuoni wa maana, jipe moyo. Na haya maisha yatakufanya uwe dhahabu safi, yatakufanya uwe na maji jangwani. Jangwani ni kipindi kigumu, jangwani ni kipindi cha mapito, jangwani ni kipindi cha kujifikiria na kujitazamia. Kuna wakati unaweza kufikiri huna Mungu, Mungu unaye, ila hapo usikae hapo, usinyamaze hapo, usifie hapo, jipe moyo, inuka tena, kung'uta mavumbi, safari iendelee. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Si wakati wa kushangaa, si wakati wa kutazama nani kasema, nani hajasema, nani kanitia moyo, nani hajanitia moyo, nani amenitembelea, nani hajanitembelea, nani amenisalimia, nani hajanisalimia. Ni wakati wa kusimama mwenyewe. Unasimama mwenyewe, unajitia moyo, unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati huu ni wakati wa mtu na Mungu wake. Mtu na nani? Na Mungu wake. Ndiyo maana mwaka huu unaitwa ni mwaka wa unono, ni mwaka wa kustahereshwa, ni mwaka wa kuheshimishwa, ni mwaka wa kuketishwa pamoja na wakuu, ni mwaka wa kutembelewa na watu walikuwa hawatutembelei, ni mwaka wa kusalimiwa na watu walikuwa hawatusalimii, ni mwaka wa kupewa watu walikuwa hawatupi, kwa sababu ni mwaka ambao Bwana ametoa promotion kwa watu wake, lakini kwa wale waliojipa nini? Jipa moyo. Safari ni ngumu, safari si ya mchezo. Safari leo wabaya hawako nje, wabaya wako kanisani. Wavunja moyo hawako nje, vunja moyo wako wapi? Kanisani. Wachawi hawako nje, wachawi wako wapi? Kanisani. Wanaotaka usifanikiwe hawako nje, wako kanisani. Ajabu ni hiyo. Unaweza ukaenda kwa mtu ukatamani huyu mtu anaweza akanisaidia, maneno atakayokuambia unavunjika moyo mara mbili. Kinachofuata ni nini? Ni kujipa moyo sisi wenyewe. Sema amina, haleluya. Unajua kuna mistari ipo kwenye Biblia lazima uijue na uikariri. Amina, lazima uijue na uikariri. Na hii mistari itakusaidia kukutajia baadaye, mistari ya kufanya ikusaidie, ambayo haitahitaji msaada wa mtu, hautahitaji sauti ya mtu, unahitaji sauti ya Mungu aseme na wewe binafsi kwamba hapa unapita tu, kuna mahali unaelekea, hapa hautakufa, kuna mahali unakwenda, mahali unaenda, kuna eneo unaenda, wewe sio wa hapo, kuna mahali unaenda. Hebu sema kuna mahali naenda. Jipe nini? Moyo. Kwa hii ni kazi yako kuwapa moyo wengine. Lakini leo Mungu anasema tusiwape moyo wengine, tujipe moyo sisi wenyewe, kwa sababu ukidhani kwamba wewe una nguvu, una uwezo ukamtia moyo mtu akaipomoa na hiyo nguvu ulionayo. Hujawahi kuona mtu unamhudumia unatoka hapo umechoka kama umetoka kupigana? Hujawahi kuhudumia mtu unatoka kwenye hayo maombi ya kumwombea unafikiri kama ulikuwa unabeba tofali, ulikuwa kama unagombana, unafikiri ulikuwa unaongea na mtu wa kawaida, ulikuwa unaongea na mtu ambaye unatakiwa umpe moyo huyo. Huyo hapewi moyo, huyo anatakiwa aambie atengeneze nini njia zake. Sasa tunahudumia watu wengine hatujui ni wamebeba vitu gani, wamebeba madhabahu zipi, wamebeba Mungu yupi, wana Mungu kama wa kwako. Ni kweli umepewa huduma, ni kweli umepewa.
Ukizoea kutembea na Mungu, Mungu hayuko hivyo, hawezi kukutegea. Mungu hamtegei mtu. Mungu hataki mtu aumie. Mungu anataka wote wawe sawa. Mungu anataka wote wawe salama. Mungu anataka watu wote wawe huru. Mungu anataka watu wote wawe fiti. Mungu hajawahi kumtegea mtu, ila Mungu ana uwezo wa kukupima imani yako kwamba nilichokiwekeza ndani yake kina nguvu, kinaishi. Acha atembee mwenyewe kwanza. Sema amina, haleluya. Yesu ni mfano wa kuigwa. Ametoka mbinguni, si ndio? Alikuwa na nguvu ya kiungu, si ndio? Alikuwa na mamlaka yote, si ndio? Wakati amekuja duniani amezaliwa kama Lusekelo. Alipewa mwili wa Lusekelo, alipewa mwili wenye hofu, alipewa mwili wenye njaa. Unaniboa, sema amina, haleluya. Alipewa mwili wenye hofu, alipewa mwili wenye njaa, alipewa mwili wenye maumivu, alipewa mwili ambao unasikia usingizi, alipewa mwili ambao unasikia kwenda Kariakoo, alipewa mwili ambao unasikia kwenda kuemea. Kuna wakati walikosa kodi, akawaambia kina Petro, twende tukavue tupate kodi ili tulipe, tusigombane na hawa Mafarisayo. Sema amina, haleluya. Kuna wakati unahitaji hekima ya kiungu ili kukaa na watu. Sema amina, haleluya. Nini wanakipenda kwenye jamii yako? Usiseme tu mimi nimeokoka, siwezi kushirikiana na wewe. Yesu alishirikiana na Mafarisayo na Masadukayo, akasema Makaisari mpeni nani? Kaisari. Na vya Mungu mpeni nani? Mpeni Mungu. Wakati wa kodi wa TRA lipa, TRA lipa, leseni lipa. Haleluya. Usiseme Bwana atanitetea. Mungu akutetei. Anaweka mpaka vya Kaisari mpeni nani? Mpeni Kaisari. Sema amina, haleluya. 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 Vya kanisani mpeni nani? Mpeni kanisani. Hauwezi kushinda mpaka ufikie kiwango cha kujipa moyo mwenyewe. Namba moja, uwe na nguvu ya kujipa wewe. Uwe na nguvu ya kujipa. Unapokosa nguvu, ujipe nguvu. Unapokosa imani, ujipe imani. Hiyo ni nguvu sio ya kawaida. Hiyo ni nguvu ya aliyepevuka kiimani, kwamba yamekuwa magumu, hapa sitegei mtu, hapa sihitaji msaada wa mchungaji, hapa nahitaji mimi mwenyewe nisimame, maana nisiposimama nitafia hapa na mimi sitakufa hapa. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa nini? Mabaya. Sababu ya kutokuogopa ni nini? Bwana yuko pamoja na mimi. Hiyo ni siri ya aliyetambua nani yuko kwenye maisha yake. Hatupigi kelele. Sema amina, haleluya. Hatupigi nini? Kelele. Unapopiga kelele unamuonyesha adui maficho yako. Usipige kelele. Mshike mkono mpendwa mwenzio uliokaa naye, kama na roho wa Bwana bado hajafa, bado yuko hai. Mwambie huu wakati wa kujipa moyo mwenyewe. Ukinisubiria mimi utachelewa sana. Wakati mimi unanisubiria na mimi namsubiria Mungu. Wakati mimi unasubiria nije kwako na mimi namsubiria Mungu aje. Wakati unasubiria Mungu na mimi nasubiria mtu aje. Wewe unasubiria aje na mimi nasubiria mtu aje. Yaani hii ujue kuanzia leo, huyo unayemsubiria na yeye kuna mtu anafanya nini?
Haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Upande huu sema amina, haleluya. Hapana, hapo sema amina, haleluya. Upande huu sema haleluya. Kinachotusumbua leo, huyu amekaa anadaiwa sakosi, amekaa anadaiwa na kikoba, amekaa anadaiwa kodi ya nyumba, nyuma yako anadaiwa ada. Asante sana. Upako wa mbele, upako wa nyuma ni wa madeni, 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 madeni na shida. Utamuona Yesu, utamuona Yesu, utapiga kelele, utashangilia. Mwingine yuko kwenye ibada hapa anawaza hivi, form 4 nimepita ama sijapita? Kwa ibada yote ipo, yuko tu hivi. Yesu nisaidie, maombi hapo. Tena aliniambia pale ilikuwa A, mimi nikaweka C. Eti kumbe ile hesabu ilikuwa ya mtego, ilikuwa ya mraba. Mimi nikafikiri ni ya jumuisha. Mungu wa mbinguni wewe. Yaani kama nitapita, nitapita kama kwenye tundu la nini? La sindano. Jipe moyo, haleluya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Kuna mambo yanatokea unapojipa moyo, mbingu inaenda kubadilisha karatasi na maandishi kwenye imani. Unashangaa kile ulichokuwa unakitarajia sio, kinakuja kitu kingine tofauti. Ndio siri iliyopo kwenye eneo hilo la kujipa moyo. Unapojipa moyo unapata nguvu mpya. Namba 2, unapata nguvu mpya ya kusimama tena kuingia kwenye mashindano. Haleluya. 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 Nilikuwa na wamama kwenye mkesha, nikasemezana nao kwa habari, asizimie mtu, asizimie moyo mtu yoyote. Daudi anasimama katikati ya kusanyiko, anawaambia watu, analeta matumaini. Amina, kwamba asizimie moyo mtu yoyote kwa Mfilisti huyu, mimi najitolea nenda kupigana naye. Amina. Wale wakubwa wake wanamwambia, wewe kijana, sisi wazoefu wa vita tumeshindwa kupigana na huyu jamaa, wewe unawezaje? Daudi anasema, mnayemuona hapa akiwa kule machungoni alikuwa anakuja simba, alafu simba anataka kuchukua watoto wa baba yake, kondoo wa baba yake. Alikuwa akimenda anamkabili, akimkabili, na yeye simba akimkabili, anasema alikuwa akimrukia, anakamata ndevu, anamuua. Huyu unayemuona hapa alikuja dubu, alipokuja dubu likamrukia, likamuua. Nyinyi ni wazoefu wa vita vya kupiga mikuki, mimi na vizoefu vya vita vya wanyama wakali. Uzoefu wa kujipa moyo ni uzoefu wa kukomaa kiroho. Namba 4, uzoefu wa vita, uzoefu wa mambo ni uzoefu wa ukomavu wa kiroho. Umekomaa, sio dhaifu. Aliyekomaa kiroho anapoona mambo sio sawa, anajipa moyo mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ukomavu wa kiroho upo katika eneo hilo. Uwe jasiri. Mtu anapokuja kukuambia kitu ambacho kinakutoa kwenye mwelekeo, mwambie naweza. Wewe unasema huwezi, mwambie naweza. Anasema upite, mwambie napita. Subiri. Sema amina, haleluya. Sijui najiongelea peke yangu, sema amina, haleluya. Sijui najiongelea peke yangu, sema amina, haleluya. Wanasema utafika, sema nafika. Wanasema hutoivisha, nasema naivisha. Unasindikiza, wanasema wewe, mimi naenda, mimi ni mmoja wa wasafirio. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Wengine akaniuliza, Lusekelo, gari lako liko wapi? Nikasema liko bandarini. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Nani anataka kuvunjwa moyo kizembezembe? Ulipata Maneno ya watu. Ya watu. Watu wapo kwa ajili ya kuturudisha wapi? Nyuma. Mungu yupo kwa ajili ya kutupeleka mbele. Sasa tuwasikilize watu, tumsikilize Mungu akutupeleka mbele. Mwambie jirani yako acha ushamba. Shike mkono, hajasikia kichwa kigumu huyu. Haelewi kabisa. Kama mnawezana, weka kidole kwenye shingo yake, weka kidole kwenye kichwa chake. Kama mnawezana, kama mnawezana. Kama huna mazoea nayo usifanye hivi. Mpe tena sigino ya nguvu, mwambie akili iwepo kichwani. Yaani kuna wengine kama taira hivi. Yaani kidogo tu limekaa chini. Kweli. Yaani ameambia tu kidogo tu. Mwambie acha mtoto huo. Mwambie kuwa kiimani, mwambie kuwa kimwelekeo. Haya haya, kama naongea na watu sema haleluya ya nguvu. Kama naongea na watu sema haleluya ya nguvu. Kama naongea na watu sema haleluya ya nguvu. Usizimie moyo. Usihame, usihamishe dishi mapema. Kwa nini unahama hama? Watu wapo kwa ajili ya mambo makuu mawili: kukurudisha nyuma ama kukupeleka mbele. Amen. Huyo unayemuona huyo leo atakupeleka mbele, kesho atakurudisha wapi? Nyuma. Uweke hiyo akilini, fanya hivi kichwa chako, fanya hivi. Ndio maana sema leo nakwambia kitu ambacho mtu kiacha mpaka Yesu aje. Sema mimi haleluya. Hawa watu tulionao, tunao watu, na unapokuwa na mtu usijiachilie kama antena ya Azam. Ukiona mtu umekuwa naye kwenye urafiki, uwe na kiasi maelezo yako, uwe na kiasi mazungumzo yako. Unapoongea naye na kiasi. Yamenikuta baba yenu, ndio maana hapo mliko mnaniona kama nawachukia tu, nikiona wote naona kama maadui zangu. Yaani sasa hivi nimesema Yesu ndiye watoto wangu wote, hakuna anayenichukia, wote wananipenda. Mimi hisia zangu zilikuwa mbaya. Kwa nini kuna mtu anakuletea huyu akasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, unakaa kitandani unaona kama kinazunguka hivi, kinaenda Manzese, kinarudi Ubungo, kinaenda Manzese. Ukija kanisani unakuta wote mashetani wa kanisani, kumbe ni washirika. Sikiliza niwaambie, Yesu yupo, anabadilisha situation. Sema amina, haleluya. Ukakona kama tuko pamoja namna hii. Nawapenda kwa jina la Yesu. Nawapenda kwa jina la Yesu. Na Mungu alibariki neno lake. Amina. Nilisema nawapa mistari. Nikupe mistari ya kusimamia katika ushindi wako. Kama una nini? Kamata. Kamata. Asante Yesu. Asante Yesu. Kabla sijakutajia maandiko, hebu fumba macho yako niombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante Bwana kwa kunipa watoto hao wazuri. Nilikuwa sijawafahamu, nilikuwa sijawajua, na umenionyesha kwamba ni watoto wangu wazuri. Ulinipa watoto wazuri. Ni mtazamo wangu tu, na leo umeuponya mtazamo wangu na mtazamo wa shirika pia. Asante kwa muunganiko mpya, asante kwa neema hii mpya, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa kumesikia, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mistari hii hebu iandike vizuri. Iandike vizuri, itakusaidia kwa wale ambao wanajua kuandika, hata kama mwambie mtu mwingine akuandikie.